Karibu sana kwenye Sports Update ya Ink Media. Karibu sana bwana michezo mwenzangu popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu tuwe sote tuzungumze ya kimichezo ambayo yaliyoweza kujiri siku hii ya leo ikiwa ni Novemba 29 ya mwaka 2023. Karibu sana bwana michezo mwenzangu popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu tuwe sote tuzungumze ya kimichezo hii leo. Baada ya kocha mkuu wa kikosi cha wana Lunyasi Wekundu Msimbazi Simba kutangazwa kwenye kikosi hiko cha klabu ya Simba Abdelhak Benchikha na kuweza kufanya vikao kadha wa kadha kwenye klabu hiyo ya Simba. Alianza kufanya kikao na benchi la ufundi la klabu ya Simba likiongozwa na Daniel Cadena, Suleiman Matola pamoja na viongozi wengine katika benchi la ufundi. Baada ya hapo kocha Benchikha alipata nafasi ya kukaa na bodi ya wakurugenzi. Lengo ni kuzungumza mawili matatu baada ya kusajiliwa kujiunga na wana Lunyasi Wekundu Msimbazi Simba. Hii leo kocha Benchikha alipata nafasi ya kuzungumza na wachezaji wote wa klabu ya Simba. Lengo ni kutaka kujua nini mustakabali ambayo wanaweza kusababisha kuweza kupata matokeo mabovu katika mechi za hivi karibuni. Mchezo wa awali Simba waliweza kupoteza mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Dar es Salaam Young African katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, ambapo Dar es Salaam Young African waliweza kupata ushindi wa magoli 5-1. Baada ya hapo Simba akaelekea kuitupa karata yake mchezo mwingine wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Namungo Southern Killer na kutoa sare goli 1-1. Baada ya hapo mchezo wa klabu bingwa barani Afrika Simba aliweza kuikaribisha ASEC Mimosas kutoka pale Ivory Coast na mwisho wa siku kuweza kutoa sare ya goli 1-1. Benchikha amejiunga na kikosi cha wana Lunyasi kutokea kule nchini Algeria baada ya kuachana na klabu ya Usma USM Alger baada ya kuweza kupata mafanikio ya kombe la shirikisho barani Afrika na ile Super Cup aliweza kumfunga Al Ahly katika mchezo huo wa ufunguzi michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Lengo la kuita kikao pamoja na wachezaji wa klabu ya Simba, lengo ni kutaka kujua nini ambacho kinachoweza kuwakabili wachezaji hao kutokuweza kupata matokeo mabovu siku za hivi karibuni. Kocha Benchikha alifurahishwa sana baada ya kuweza kukutana na kiungo mshambuliaji wa klabu ya ASEC Mimosas aliyekuwa na kwa hivi sasa yupo akiuhudumia klabu hiyo ya Simba, lakini baada ya kuweza kusajiliwa na wana Lunyasi Wekundu Msimbazi msitu wa Nyika Simba Sports Club, lakini bado hajaweza kupata nafasi ya kuichezea klabu hiyo ya Simba katika michuano ya ligi kuu pamoja na klabu bingwa barani Afrika. Aubin Kramo ni miongoni mwa wachezaji bora kwelikweli na aliweza kupata majeraha siku za hivi karibuni na akaweza kupatiwa matibabu katika nchi ya Tunisia kule, na baadaye hapo sasa akarejea katika ardhi ya Tanzania na kuendelea na majukumu mengine madogo madogo. Alianza kucheza mazoezi ya kwake binafsi ya peke yake na baada ya hapo sasa akarejea kwenye kikosi cha Simba kuweza kurudi kwenye hali yake ya kawaida. Kocha Benchikha amefutiwa sana na kiwango ambacho cha Aubin Kramo alichoweza kukionyesha siku za hivi karibuni baada ya kujiunga na klabu hiyo ya Simba. Ameweza kumwambia wewe ni miongoni mwa wachezaji bora na ni miongoni mwa wachezaji ambao nilikuwa na kufuatilia tangu pale ambapo ulipokuwa ukichezea ASEC Mimosas. Na kocha Benchikha amemwambia Aubin Kramo ni miongoni mwa wachezaji ambao nilitamani siku moja uwe chini yangu, ama na kwamba uwe katika kikosi changu cha klabu ya Simba, lakini hii leo bahati imekuwa njema kwa upande wangu na leo nipo katika klabu ambayo wewe binafsi umeweza kufanya nao kazi. Kwa hiyo ni miongoni mwa wachezaji ambao nilitamani kufanya kazi pamoja na leo yale maombi yangu yameweza kukubalika na kukutana katika klabu hii ya Simba. Simba siku za hivi karibuni wanaelekea kule nchini Botswana kwenda kucheza mchezo wa klabu bingwa barani Afrika kuitupa karatao ya pili tangu ile karata ya kwanza walipoweza kufanya matokeo ya goli 1-1 dhidi ya ASEC Mimosas. Simba anaweza kuitupa karata yake nyingine katika uwanja wa ugenini katika ardhi ya Botswana pale kwenda kukutana na Jwaneng Galaxy. Hawa ni miongoni mwa timu ambazo zina historia mbaya kwelikweli na klabu ya Simba. Ukumbuke kwamba yalishawahi kuwakuta Simba kutolewa.
Na katika mashindano ya michuano hii ya CAF baada ya Jwaneng Galaxy kuweza kuipindua meza katika ardhi hii ya Tanzania katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Simba wanajiandaa kuondoka nchini Tanzania kuelekea kule nchini Botswana kwenda kuitupa karata yake ya kwanza. Kumbuka kwamba Simba ana mtaji wa pointi 1 huku ASEC Mimosas nao pia wakiwa na mtaji wa pointi 1, huku Jwaneng Galaxy naye pia akiwa na alama 3 baada ya kuweza kupata matokeo ya kumfunga Wydad Casablanca goli 1-0 katika ardhi ile ya nchini Morocco katika uwanja wa Mohamed wa tano pale nchini Morocco. Simba wako vizuri kweli kweli na kujiandaa kuelekea huko nchini Botswana baada ya kutangazwa kocha mkuu wa kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi wana Lunyasi msitu wa nyika Abdelhak Benchikha vile vile ameanza kukiandaa kikosi chake na kile ambacho kikosi kitakachoenda kufanya vizuri katika michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika. Neno la mwisho baada ya Benchikha kukutana na Aubin Kramo, amemwambia kwamba mimi ni miongoni mwa wachezaji ninayekukubali kweli kweli na nina imani kwamba tutaweza kufanya kazi kwa pamoja na ninaweza ukawa bora zaidi ya pale ambapo ulipokuwa ukiuonesha ubora wako katika kikosi cha ASEC Mimosas. Aubin Kramo amefurahishwa sana baada ya kukutana na kocha mkuu wa kikosi hiko cha wekundu Msimbazi wana Lunyasi msitu wa nyika kuhusiana na ubora wake kwa Aubin Kramo kukutana na Abdelhak Benchikha. Simba nilikwambia mara kwanza wanajiandaa kuondoka nchini Tanzania na kuelekea kule nchini Botswana kwenda kuitupa karata yake ya pili katika michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika baada ya mchezo wa kwanza kutoa sare ya goli 1-1 dhidi ya ASEC Mimosas, goli ambalo Simba lililoweza kufungwa na Saido Ntibazonkiza katika viwanja Benjamin William Mkapa, na Simba sasa anaenda kuitupa karata yake huko nchini Botswana kwenda kucheza mchezo wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Jwaneng Galaxy. Simba atakuwa katika ubora gani na atarudi katika ubora wake ule ule ambao sisi tuliokuwa tumeuzoea? Tusubiri na tungoje kuona nani ambaye atakayeweza kuichanga karata yake vizuri kwenye michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini neno moja kutoka kwa kocha mkuu wa kikosi hiko cha Simba Abdelhak Benchikha ameiambia bodi ya wakurugenzi huku ikiongozwa na Salim Abdallah Try Again pamoja na mwenyekiti wa wanachama klabu ya Simba Murtaza Mangungu, huku ikiongozwa na mtendaji mkuu wa klabu hiyo ya Simba Bwana Iman Kajula, huku akisema kwamba mtaendelea kuniamini na kama mtaendelea kunipa ushirikiano ulioweza kutukuka, basi nina imani kwamba mtaweza kupata makubwa zaidi ya hiki ambacho nilichoweza kuja nacho katika ardhi hii ya Tanzania. Lakini jana kocha Benchikha alipata nafasi ya kuzungumza na waandishi wa habari kutoka jijini Dar es Salaam katika uwanja wa Serena Hotel pale hotelini na kuzungumza na waandishi wa habari. Lengo ni kuambia kwa maana kwamba anachokihitaji yeye ni kupata ushirikiano wa hali ya juu pamoja na waandishi wa habari nchini Tanzania na pamoja na wachezaji wa Simba. Kocha Benchikha amemaliza kwa kusema kwamba kikosi cha Simba kuna mapungufu mengi, lakini pia nitaendelea kuwatumia wachezaji hawa hawa ambao waliokuwepo kwenye kikosi hiki cha Simba kwa sababu bado dirisha la usajili halijaweza kufunguliwa. Mwezi Januari, mwezi wa kwanza, ndipo ambapo dirisha la usajili litakapofunguliwa, na mimi ndipo nitaingia sokoni kwenda kumfata ama kwenda kumnunua mchezaji ambaye mimi nitakaye mhitaji. Lakini kwa hivi sasa naomba wachezaji wa Simba washirikiane na mimi, waoneshe kile ambacho mimi ninachokihitaji na vile vile waoneshe nia ya dhati kweli kweli kujipambanua na kwenda kupata matokeo katika michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Amesema kwamba ataendelea kufanya maboresho katika safu ya ushambuliaji pamoja na safu ya kiungo, kwa maana kwamba ataenda kuongeza kiungo mwingine ambaye atakuwa playmaker kwenye kikosi hiko cha Simba. Lakini pia amegusia eneo la old midfielder, kwa maana kwamba namba 6 chini ya namba 8 central midfielder, kwa maana kwamba atahitaji kwenda kuongeza nguvu katika eneo ambalo Sadio Kanouté akipishana na Muzamiru Yasini pamoja na Fabrice Luamba Ngoma. Huyo ndio kocha Abdelhak Benchikha.
baada ya kujiunga na wana Lunyasi wekundu Msimbazi Simba. Hii ni Ink Media popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania, tufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Kote huko tunapatikana kupitia Ink Media TZ kwa upande wa Facebook, Twitter na Instagram, lakini vile vile utakuwa mjanja zaidi ukitembelea kwenye website yetu www.inkmedia.co.tz kwa habari mbalimbali za kimichezo, hata ziwe zikiwa za kiburudani. Bila shaka nenda pale kwenye ukurasa wa YouTube ili kuweza kupata update mbalimbali, notification ambazo zitakazoingia kwenye YouTube yako ili kuwa kwanza kuweza kupata habari zetu za kimichezo na hata zikiwa za kiburudani. Mimi naitwa Mpekuzi.com, kazi yangu ni moja, kukusogezea habari popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni Ink Media na hii ni Sports Update ya Ink Media.